Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Unajua Watanzania wengi wanamfahamu Dulla kama msanii. Ukiachana na issue za usanii, Dullavan ni nani?
Mi ni mtu tu wa kawaida ambaye naishi maisha yangu tu ya kawaida. Yeah.
Issue ya usanii, ulijuaje kwamba wewe una kipaji cha usanii?
Ni kitu ambacho kilitokea, yani unajua kitu ukiwa nacho unacho, ila tu muda wa kukiwasilisha ndo inakuaga labda ina take time, lakini kitu ambacho ninacho na muda ulivyofika basi kikaweza kujionyesha. Yeah.
Umekuwa sana ukiigiza masuala ya wanawake sana na watu wanakufahamu kwa staili hiyo. Familia yako inakuchukuliaje kwa kile ambacho unakiwasilisha kwa Watanzania hasa ukiwa katika mfumo wa wanawake?
Unajua familia ni watu ambao wanatujua sisi vizuri. Kwa hiyo mimi kama familia yangu ni watu ambao wananijua vizuri sana. Kwa hiyo wanajua ninachokifanya pia ni kazi. Na comments za watu wengine mimi sizijali, kwa sababu mara nyingi mimi nafuatilia comments za watu ambao wananisupport. Siwezi kudeal na comment ambazo ninaona zitani disappoint ama zitanikatisha safari yangu. Yeah.
Wewe ni mwanaume na ni rijali haswa, na bila shaka lazima utakuwa na girlfriend.
Yeah.
Je, una girlfriend?
Kwa sasa hivi bado kikweli, labda ndo nitafute, ila kwa sasa hivi bado sina girlfriend.
Kuna kipindi tetesi zilikuwa zinatokea kwamba Dullavan ana date na Jennifer. Kwanza unamfahamu Jennifer? Na ikasemekana nyie tayari mko kwenye mahusiano na Jennifer.
Tuliache hilo.
No comment.
No comment ya
Lakini kuna kipindi labda ulishawahi kuhisi labda kutembea na huyu mtoto.
Jennifer. Yani Jennifer ni mtu wangu wa karibu, of course, ni mshikaji nini hivyo, yeah.
Kigugumizi. Wewe ni mwanaume lakini kuna siku moja pia utatamani kuwa na mwanamke. Unapenda kuwa na mwanamke wa aina gani?
Napenda kuwa na mwanamke mzuri asiyekuwa na mambo mengi. Yaani ikiwezekana hata mitandao ya kijamii pia asijue. Yaani awe mtu poa, yani mshamba, yani wanawake fulani design mtu ukimwona huyu ni demu mshamba, ndo wanawake kama hao, yeah.
Unataka mwanamke ambaye ni mshamba.
Yaani awe mwanamke wa kawaida sana, yani sana.
Lakini machachari hutaki.
Ah?
Machachari, mwanamke machachari hutaki.
Nini?
Mwanamke ambaye ni machachari wewe hamtaki.
Mimi siwawezi hao.
Kwa nini?
Siwawezi tu, mimi mwenyewe machachari, ningepata machachari sasa nafikiri kuna nini hapo?
Lakini sasa hivi Dulla kama umepoa poa hivi mtandaoni, mimi sikuoni, nakufuatiliaga sana lakini sasa hivi sikuoni kabisa. Unajihusisha na issue gani?
Mimi niko mtandao, nisema tu labda nimepunguza ile kupost sana kutokana na kwamba una kazi pia zinakuwa zinaingiliana sometimes nini movement, sababu pia mimi napenda ninachokifanya nikifikishe mbali zaidi. Kwa hiyo labda nipo tu kwenye harakati za kukifikisha mbali ninachokifanya. Kwa hiyo nakuwa natafuta zile kazi ambazo najua zinaweza zikanifikisha mbali ama zikafikisha mbali industry yetu. Mimi ndo naweza nikasema ndo comedian wa kwanza kufanya kazi na msanii kutoka Nigeria anaitwa Mr. Eazi, ni msanii mkubwa of course. Kwa hiyo very soon kuna vitu vizuri vitakuja, yeah. Hiyo ni exclusive, sijawahi kuwapa kokote, ndo nawapa nyinyi.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni msanii gani wa Tanzania ambaye wewe anakuvutia na unafurahishwa na kitu ambacho anakifanya
Kwenye nini sasa?
kwenye tasnia ya music au maigizo?
Music. Music always Diamond Platnumz is my number 1. Diamond Platnumz is my number 2. Diamond Platnumz number 3. Wengine watafata, ila Diamond mimi kwangu bwana is the best sana, kwa sababu ana roho nzuri, ana support vijana. Kwa hiyo kwangu ni he's the best.
Kwa hiyo tutegemee siku moja Dulla nini kuwa WCB nini?
Kama watahitaji part ya kuwa na comedian, of course mimi ndo nitakuwa namba 1 kwao. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Shukrani sana Dullavan.
Bana, asante sana bana, karibuni bana.
Poa poa.
Haya.
Subscribe Mwananchi Digital.